Kasema acheni kelele.
Mwalimu kasema acheni kelele.
Sawa, basi tupige kelele wote.
Nyamazeni, nyamazeni. Mwalimu kasema acheni kelele. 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 Mwalimu kasema acheni kelele.
Hey, wewe, kaka. Wewe mwalimu, hivi mwalimu nyewe, wewe na wewe, njoo, njoo, njoo. Mwalimu njoo, njoo, njoo. Hivi nyie si walimu nyie. Nyie ni walimu nyie. Niwaambia nini? Nimesema ingie darasani mtu ache kelele. Unaingia leo. Mwalimu kasema acheni kelele. Hivi nyie si walimu kabisa nyie. Nyie ni walimu kabisa nyie. Kwa mfano hivyo. Nikisema nikwambia kitu fulani, unafanya nini? Unaenda kufanya. Mwambia nimekutuma wewe, nimekutuma na wewe, amsikii. Ina maana gani? Mnafika hapa, mwalimu kasema acheni kelele. Nikiambia kitu nafanya nini? Nasikiliza. Kairu, mkiambia kitu na kweli. Mkiambiwa mnafanya nini? Eh? Haya, mtu wazuri. Ukiambiwa kitu ile Kiswahili tunaambia hivi. Ukiambiwa kitu, sawa eh? Sema eh? Ukiambiwa kwamba muwe na nidhamu, muwe na nini jamani? Na nidhamu, sawa eh? Mkiambiwa muwe na adabu, muwe na nini jamani? Mkiambiwa msifanye dhambi, msifanye nini? Mkiambiwa msiibe kalamu, msiibe nini? Kalamu. Sio naambiwa hivi, naambiwa kwamba hivi mwalimu kasema acha kelele na nyinyi nafanya tena mnapiga nini? Na kelele mwalimu wenu sio vizuri jamani. Sawa eh? Yesu alikwambia mtoto mzuri, mimi nakupenda, usifanye dhambi. Unamtii nani jamani?
Kunyamazisha akaa amekumbwa. Kwa na sisi pia tunapokuwa mashuleni, majumbani, ukiona wale mnaosoma huyu huku mtoto ana tabia mbaya, anatukana walimu, usiongozane naye. Mmesikia eh? Ndio. Ehe, so na wewe unaenda huko unaambia acha kutukana, na ndo unakuwa mmoja wapo unayetukana. Acha kuiba, na ndo unakuwa mmoja wapo unaiba. Ndio maana tukamwona mwalimu wa kwanza amekuja amenyamazisha kelele, akajikuta wote tunapiga makelele. Kaja mwalimu wa pili, na mimi pia nimejikuta wote tunapiga makelele. Kwa hiyo tusiwe tunafanya mambo kimkumbo. Mmeelewa eh? Haya. Nimefurahi kwa.